Taarifa kutoka Umoja wa Mataifa zinaeleza kuwa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametoa wito kwa viongozi wa dunia kuwa makini na kutekeleza ahadi wanapowasili jijini New York kwa ajili ya wiki ya ngazi ya juu ya mkutano wa Baraza Kuu wa 80 wa Umoja wa Mataifa UNGA 80. Akizungumza na waandishi wa habari katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa leo Jumanne, Bwana Guterres ameonya kuwa migawanyiko, migogoro na misukosuko ya kimataifa imepeleka mshikamano wa kimataifa katika hali dhaifu zaidi katika miongo kadhaa. "Wengine huita kombe la dunia la diplomasia," amesema, lakini hii sio kuhusu kushindana kwa maneno, ni kuhusu kutafuta suluhu. Mambo yaliyoko mezani ni makubwa mno. Katibu mkuu ameeleza dunia kama imetumbukia kwenye maji yenye dhoruba isiyojulikana, akitaja migawanyiko ya kijiografia ya kisiasa, mizozo inayoongezeka, mabadiliko ya tabia nchi, maendeleo holela ya teknolojia na kuongezeka kwa ukosefu wa usawa kama changamoto zinazohitaji hatua za haraka. Takriban wakuu wa nchi na serikali 150 wanaotarajiwa kuhudhuria mkutano huo wakiwa pamoja na maafisa na wanadiplomasia maelfu. Bwana Guterres amesema atafanya zaidi ya mikutano ya pande mbili 150 akiwahimiza viongozi kupunguza migawanyiko, kupunguza hatari na kupata suluhisho. Mada kuu za wiki hiyo ya ngazi ya juu zitakuwa ni amani, mabadiliko ya tabia nchi, ubunifu wenye uwajibikaji, usawa wa kijinsia, uhifadhi wa maendeleo na mageuzi ya Umoja wa Mataifa. Aidha, amerudia wito kwa kusitisha vita vya Gaza, Ukraine, Sudan na maeneo mengine na kusisitiza haja ya suluhu ya mataifa mawili ya Mashariki ya Kati. Kuhusu tabia nchi, Guterres amewataka mataifa kuwasilisha mipango bora zaidi ya kitaifa ili kufanikisha lengo la nyuzi joto 1.5 kama ilivyowekwa katika mkataba wa Paris wa mwaka 2015, akionya kwa lengo hilo liko hatarini. Pia ametangaza kuanzishwa mazungumzo ya kimataifa kuhusu udhibiti wa akili mnemba AI kuhakikisha teknolojia inatumikia maslahi ya binadamu. Wiki hii pia itajumuisha mkutano wa kilele cha kwanza cha kila baada ya miaka 2 utakaozikutanisha taasisi za kifedha za kimataifa na viongozi wa dunia kusukuma mbele utekelezaji wa malengo ya maendeleo endelevu SDGs ambayo yamepoteza mwelekeo pamoja na kumbukumbu ya miaka 30 ya mkutano muhimu wa Beijing kuhusu usawa wa kijinsia.
Israel. Jeshi la Israel limeongeza mashambulizi yake kwenye mji wa Gaza ikitumia mashambulizi makali ya anga na silaha nzito. Hali hiyo inafanya maelfu ya watu kukimbia mji huo kuokoa maisha yao. Watu waliobaki Gaza wanasema wanahisi kama wanachomwa kwa sababu mashambulizi ni ya mara kwa mara usiku na mchana. Mashambulizi hayo yameua angalau watu 106 hivi karibuni na yamewalazimisha watu wengi kuhama makazi yao. Taarifa zinasema kuwa tangu Oktoba 2023 zaidi ya watu 64,964 wameuawa na zaidi ya 165,392 kujeruhiwa na wengine wengi wanahofia wako chini ya vifusi. Mimi ni Martin Petro wa Domeco TV.